Leo hii mimi kwa upande wangu mimi na support Gen Z na nchi kwa jumla, nasema maandamano yaendelee mpaka kieleweke, kwa sababu huyu hasikii. Umenielewa? Haya maandamano yaendelee mpaka kieleweke, kwa sababu rais amekuwa ni mtu ambaye hasikii na amekuwa ni mtu chali chali.
Ready? What's up guys, welcome back to Van TV Media, your favorite channel. Tuko hapa na Miss International, tuko hapa na Lady J TV, tuko hapa na Iyano Show KE. Leo tumekuja hapa Saba Saba kwenda kuchukua maoni ya wananchi. Tunaweza kuona pale hivi jana tulikuwa pale na vijana wameweza kuandamana kwenda kupinga ile mswada wa financial bill. Lakini tuko hapa nyuma kuna watu wengi kama hapa wanaweza chukua baadhi ya watu ambao hapa. Lakini naweza kupiga nao story kidogo baadaye tueleze je, hiyo story ya jana wanaiona vipi? Acha tuanze na mzee mmoja hapa. Habari mzee?
Oh, mzuri sana.
Kwa majina nani?
Majina naitwa Fadhili na ningependa kuzungumzia haya masuala ya ambayo inaendelea vijana na nchi yetu ya Kenya kwa ufupi. Wamesindikiza haya mambo mali imefikia, na rais wetu ambaye ni William Samoei Ruto amekubaliana na haya mambo ambayo jambo nzuri, kwa sababu amesikiza vijana na kwa vijana ndio waliomchagua, na aliahidi mambo mengi kwa vijana kweli, lakini wa vijana waliona hii mahali aliwaahidi, pengine walisikia ona mambo haiendi sawa, ndio ikabidi warudi wamuulize rais vipi. Kwa vile amemuuliza, imebidi basi rais akubali maneno yao na akakubali matakwa yao, japokuwa alikuwa amekaza kamba zaidi. Sasa imesababisha mpaka maafa. Kwa sababu ya nini? Pale mwanzo walikuwa wanaelezana, lakini kwa sababu ya vuta ni kuvute, imebidi imefikia mali rais amekubali, na hiyo ni jambo nzuri kusikiza vijana. Sasa hatujui what next, isipokuwa kuna mambo ambayo naona tena rais na mdogo wake, naona mdogo wake pia ameongea maneno kama ambayo ni tofauti tena na ile ya rais. Sasa mimi sielewi kunaendelea nini, kwa sababu anaongea anasema kweli yeye ni ukweli, na anaona Kenya mambo yanavyokwenda, na vijana wamefanya alivyofanya, imefikia. Akasema angeomba wale pia walikuwa wametishiwa, ni jambo la muhimu tu wasameane. Lakini mimi najiuliza kama vijana walianza wenyewe mambo, mbona watu wengine waingilie? Kama ni vijana kweli walikuwa wanaingilia, kwa nini watu wengine wanaongea kwa niaba yao, wanaombea msamaha nini? Mimi sijui kunaendelea nini hapo. Japokuwa Kenya ni yetu sote, ni vizuri tujue hata sisi wananchi ambao tuwapigia nyinyi viongozi kura kwa wingi tena, ambaye nyinyi ndio sisi ni kama mabosi wenu, sisi ndio tuwapatia kazi, lakini kazi yenyewe sisi ndio hatuna, na sisi ni mabosi hivyo. Tunashangaa kunaendelea nini sisi. Sasa ningeomba Mheshimiwa Ruto, hii bili ametupilia mbali, atuelezee kinaga ubaga ametupilia mbali kivipi? Maanake mimi naona bungeni ilipita. Kama ilipita hii kutupilia mbali hatujaelezewa kwa upana na marefu, imetupilia mbali kivipi? Mimi naona imefuata process yote mpaka imepita, na ndio vijana wamelipuka zaidi baada ya kuwa imepita. Sasa kama imetupilia mbali, tuelewe imetupiliwa mbali kwa njia namna gani, Wakenya waelezwe kwa makini, kwa undani zaidi, ndio tuwe na imani, ndio tutulie. Lakini niona bado kuna tension kama ambayo tuamini kwa rais alipoelezea, kama ambayo hawaamini kumeendaje. Alafu bwana Gachagua nafikiri yeye ni advisor kweli wa rais, na huyu Nurdin ambaye amemtaja pia hapo na kitengo yake kingine, lakini tumeshindwa, alikuwa tujui mambo kama haya, lakini tumeelezewa kuna hivi na vile. Mimi ningeomba kama ilikuwa kuna shida, wangekaa chini kama viongozi waelezane. Haya mambo ya serikali sisi wananchi hatuna haja kujua, tunataka maendeleo mtufanyie sisi. Haya mambo ya kuwa huyu anakaa hivi, alifanya hivi, akufanya hivi, ni yenu, mnajua wenyewe. Nataka kuingilia hiyo. Kwa hivyo nakuomba Mheshimiwa Gachagua, kama kuna shida, sasa bado kuna shida, usifiche fiche mambo mengine. Na kama kuna kitu iko huyo rais, ongea na rais, mwambie ukweli. Unasema ni mkweli, mwambie ukweli kinaendelea, ndio tujue na sisi wa Kenya tupate ujumbe kutoka kwenu. Mimi yangu ni hayo, na nashukuru rais kwa kukubali matakwa ya wananchi kuliko kukaza kamba na wananchi wanaumia. Asanteni.
Karibu, karibu. Kwa majina nani?
Kwa majina naitwa George mimi. Mimi kwa upande wangu kile ninachoona rais ni kama yuenjoy watu, kwa sababu wakati kulikuwa na maandamano watu wakafa, kukawa na hoja hizi ambazo zimeletwa na vijana tena saa hii wakasema wanatengeneza sijui bipartisan talks zile zikafanyika na Azimio, mambo yakafanyika, tukangojea miezi 3, tukaambiwa tutapewa ripoti, maisha yanaendelea kuwa mabaya, bili ikapitishwa, hakukufanyika jambo lolote. Sasa leo hii hayo maneno yamenyamaziwa hivyo. Leo hii tunaona vijana wameingia barabarani, maanake kabla hii kitu iende bungeni, hii finance bill walikuwa wamejadiliana, wakaongea, wakajaribu kupinga, wabunge wa UDA na Kenya Kwanza wakapitisha ile kitu. Sasa hii baada ya kupita kukaanza maandamano.
Maandamano yamefanyika, maandamano yamefanyika, watu wamekufa, bunge likaharibiwa kwa sababu wananchi hawajasikizwa. So juzi ikasemekana bunge imeenda recession. Bunge ikiwa imeenda recession, inamaanisha hakutakuwa na kikao chochote cha bunge. Sasa tumekuja kuona jana rais yuwadanganya watu. Reaction yake ya kwanza juzi alisema ya kwamba kumekuwa na treasonous action ambao kuna watu ambao wamekuwa na kama ujambazi, wametaka kupindua serikali wakaleta uharibifu. Hiyo ndio reaction ya kwanza rais aliongea baada ya maandamano ya juzi, watu kufa na bunge kuharibiwa. Sasa jana tunaona amekuja na lugha nyingine, msemo mwingine tofauti, anasema ati hajasaini ile bill so itarudi bungeni. So tunauliza, na baada ya 24 days, waambiwa sijui ni 24 ama 21 days, kulingana 21 days kulingana na sheria, kama hiyo kitu haijafanywa chochote itakuwa ni sheria ambayo itakuwa amended, itaanza kutumika. So itakuwa ni vipi vijana hawajajibiwa na nchi haijajibiwa? Kwa maanake kila mtu yuko na shida sahihi, na nchi imeenda vibaya, gharama ya maisha imepanda, kila siku tunadanganya, tunaona pesa zikivuja serikalini, na hizo pesa kila siku ni pesa zetu. Kila siku rais wasema tumetenga, tutafanya sijui tutafanya nini, yani waona sasa hatuelewi. Sasa leo hii mimi kwa upande wangu mimi na support Gen Z na nchi kwa jumla, nasema maandamano yaendelee mpaka kieleweke, kwa sababu huyu hasikii. Umeelewa? Haya maandamano yaendelee mpaka kieleweke, kwa sababu rais amekuwa ni mtu ambaye hasikii na amekuwa ni mtu chali chali. Asanteni.
Haya, karibu kwa majina, toka kwa majina.
Kwa majina naitwa Kenneth. Kwa majina naitwa Kenneth. Mimi ile swala la maandamano ni swala lingine nyeti sana. Mheshimiwa Ruto wakati alipotaka kura zetu alituahidi vitu mingi sana, na ninakumbuka kwamba 2012 ndiye ameingia akiwa deputy president. Mambo yake ni kutenga mabilioni, bilioni 50, bilioni 200, bilioni 1,000, mpaka wa leo ni kutenga. Hiyo ndio mambo yake. Sasa wakati amekuja kudanganya vijana ya kwamba atawatengenezea nafasi za ajira, tunaona ni ufujaji wa pesa ndio zinaendelea. Ikiwa mtu anaweza panda ndege ya 200 million na amewacha hapa ndege ambazo zinatumika, huyo ni ufujaji wa pesa.
Lakini amesema kwamba atapunguza hiyo nini fund zake za usafiri.
Wakati wowote Ruto akiongea kwenye media, mimi nikimuona nikimwangalia vizuri sana, kila siku anasema hawa majambazi ambao wanavunja pesa za serikali hao tadili nao. Sasa ukiniambia kwamba jana alisema, hiyo ni wimbo anaimba, hiyo ni wimbo anaimba, anaendelea kuimba na imefika wakati ya kwamba wale wa kucheza wameshinda na kucheza hiyo wimbo, maana ile wimbo ni moja moja.
Kwa hiyo mnasema hamna imani naye kabisa maneno yake.
Mimi mwenyewe kando na hao wengine wananchi wenyewe, mimi mwenyewe niko 100% siko imani na rais wa Kenya. Tena sistahili hata kumwita rais wa Kenya kwa sasa vile ninavyoongea hivi, maanake mimi nasikia uchungu kama naweza kuwa watu wote wanaona hawana kazi, ndio maana umeona wamesimama. Ukiona tumeweka mabagi hivi, tumesimama tu, mtu akwambia njoo bana, sukuma mkokoteni kidogo upate kitu ya ku. Sasa hiyo ndio tulikuja na yeye alikuwa anatuambia atatupa nini kazi.
Na pale penye rais alisema kwamba hao vijana wanaandamana ni magoons. Kiwewe labda unasemaje? Wale walikuwa wanaandamana kwa hatua yao ama walikuwa wao ndo nini criminals?
Sasa kama anaweza sema kwamba wale walikuwa ni criminals, na hapo hapo tunaona kijana wa Attorney General ambapo ni Justin Muturi, mtoto wake alishikwa. Unataka kusema ya kwamba huyo ni mtoto ni criminal? Watu wache hao wengine, huyo mtoto wa Attorney General ni criminal. Haiwezi kuwa vitu kama hizo. Hii ni njia moja ya kujitetea tu, lakini ambapo tumefika na rais wa Kenya, sisi tumechoka, tumechoka. Na wale vijana ambao wanafanya maandamano, sisi tuko nyuma yao, vile ambavyo wataamua, maanake hao hao ndio walidanganywa, sio sisi. Sisi tulikuwa tunajua kwamba huyu Ruto ni mwongo, tukapiga kwingine, hao hao wakampigia simu kura, akasema kwamba huyu Raila amechoka, anadanganywa nini. Sasa sisi tuko nyuma, tunawasikiza hao.
Kwa hivyo nyinyi mnasema na support Generation Z.
Sisi tuna support Na amekuja kwamba jana anatuambia kwamba hii finance bill ame withdraw. Yaani anatuchukua kama hatujasoma, hata kama hatujasoma, lakini kuna ile moja mbili tatu tunajua. Tunajua kwamba wabunge wameenda likizo 21 days, na ile kitu hajasema kwamba hii kitu kwanza, wacha turegeshe bungeni, tuite emergency, hao wabunge wafanye nini, wajadiliane, turegeshe, wafanye nini, iendelee. Tunajua kwamba ikifika 14 days hata bila kuweka sign, hiyo automatic itaanza kufanya kazi. Kwa hivyo anatuchukua kama sisi ambao ni wajinga, na sisi ni werevu hata kumuliko. Mimi nimesikia Johnson anasema amempatia 48 hours. Mimi hata nafaa ampatie 2 hours au ameondoka, ajiulize.